Bwana, na leo tena mambo anasemaje?
Na leo tena mambo yanaenda fresh.
Kama kawaida, unaonaje raha zetu?
Nikuulize wewe ndio unaonaje raha leo?
Yaani unaona kwanza leo nimekuwa kama mwali. Yaani leo nimekuwa mwali.
Kaa kwenye tenga.
Kwenye usafiri wangu nishushe kidogo. Nishushe kidogo. Nishushe kidogo tuingie kwenye tenga.
Ushindi huu jamaa ni mzito.
Nishushe kidogo.
Umesikia bro? Yaani kwa ushindi huu.
Bodyguard wako.
Kijana nishushe kidogo.
Bango la mama liko wapi?
Nishushe kidogo. Nishushe kidogo.
Weka chini, weka chini. Bodyguard mbona afanye kazi?
Tunanyanyua mimi na wewe tu. Au sio? Haina shida.
Ngoja na wengine.
Nisikilize mimi.
Ndugu zetu wengi.
Wewe nisikilize.
Na ndugu zetu wengi.
Mmoja support msiongee kwa nyuma, msapoti lawama.
Oya, wewe kila mtu anibebe.
Nyanyua. Kwa bango la mama liko wapi?
Ndugu zetu wote, twende.
Bango la mama liko wapi?
Twende. Twende niongee na ndugu zangu.
Bango la mama liko wapi? Anazingua jamaa.
Jamani, Yanga raha nyinyi. Haya. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Oh, yule jamaa bunduki asogeze watu huko.
Ya. Mimi ndo rais wa maraha. Habari za majukumu. Mna sera gani leo? Ushindi wa leo? Au ushindi wa leo? Ushindi wa leo ni burudani tu, maraha. Kama hivi mwendo kwa cha kidedea kidogo. Geng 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 geng. Yaani mimi engineer. Yaani nakwambiaje? Yanga inanikosha hadi sasa natamani hata kulia. Hivi yule Chama ndo niliambiwa mzee. Yule Chama ndo niliambiwa mzee. Naulizaje? Yule Chama ndo yule mzee. Jamani, yule Chama ndo yule mzee.
Sio yeye.
Sio huyu mzee.
Yule Chama kazaliwa tena. Chama kazaliwa tena mwingine.
Na Gamondi.
Na Gamondi yule Chama Gamondi.
Jamani, mimi nataka niwaambie kitu. Katika maisha yangu sijawahi kujuta kuipenda Yanga. Ushindi wa leo umenikera sehemu hiyo. Nilikuwa nina shida na milioni 30. Babu yangu yuko kijijini. Huko kijijini babu yangu anataka nikamfanyie upasuaji. Wachina wametaka milioni 30. Nilivyoongea na mzee wangu Ghalibu, akaniambia ongea na ndugu zako wapige goli 6, hiyo milioni 30 ugewe wewe. Sasa leo kwa nini umenifanyia vitendo vya kinyama namna hii? Goli 5 zile hazitoshi. Goli 5 hazitoshi. Kumbe zile 6. Unaona raha hadi nasahau jamani. Jamani, hebu semeni haleluya. Semeni haleluya. Haleluya. Yanga raha. Yanga raha. Yanga raha. Ngoja dada anaongea, unasema? Unajua kuna mchezaji pale anaitwa Jonas Mkude aka Nungunungu. Yule ndo aliyesadikika wakati tunamchukua ana miaka 70. Lakini leo Nungunungu nimemwona kama ndo kavunja ungo au naongova. Yaani leo Nungunungu kama ndo kavunja ungo. Au dada wewe umemuonaje Nungunungu? Hebu nikuulize. Yaani Mkude kawa mtamu. Mkude kawa mtamu kama usiku. Jamani usiku mtamu nyie. Ndio hivyo Mkude. Aggregate ya goli 10. Ndogo. Ndogo sana. Tulitaka walau goli 15. Wallahi nakwambia. Wallahi. Sasa nimesikia kuna kitu kibaya kimemkuta Azam kweli? Bado. Mpira hujaisha. Mpira hujaisha. Atavindua meza. Basi Mungu amtangulie. Lakini mimi naomba tarehe zisogee, niletewe wale makolo. Niletewe wale makolo. Wao sasa wanaongea Kizaramo, mimi nitaongea Kisambaa.
Kwa hiyo leo umekuja hivi kutoka Chanika?
Na raha zangu kutoka Chanika mpaka hapa.
Wamekubeba leo mabodyguard?
Hawana baya na mimi. Ate nilipofika hapo uwanjani nikampigia simu babu yangu ushoto. Nikamwambia babu, Dar es Salaam nimekunywa Pepsi ntamu, nikanywa soda zote ntamu, lakini nikakutana na soda hiyo anki boko.
Soda hiyo inaitwa Yanga. Yaani hiyo soda ni hatari. Yaani ni hatari. Wananchi! Wananchi! Wananchi!